Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Hivi sasa ndugu kina mama, tunaanza darasa letu hili kuhusiana na hukumu za haidhi na nifasi na istihala pia, na tunaanzia leo hii darasa yetu kwenye ahkamu sufrati wal kudrati, hukumu za maji manjano na maji machafu. Tumesema kwamba damu ya mwanamke kwanza inaanzia ikiwa ni nyekundu, nyeusi, kwa maana weusi umekwenda mno kuliko wekundu, na baada ya hapo inakuja inakuwa ni nyekundu, na baada ya hapo ikiwa inamalizia huwa inakuja na rangi ya kimanjano. Na huenda mwanamke akaona hali hiyo kwenye nguo zake, athari ya umanjano, na mara nyingine akaona kama madoa madoa, yani athari ya maji machafu. Ni masuala muhimu kama tunavyosema siku zote, mwanamke aweze kujua hukumu hizi, hukumu za maji manjano, yani umanjano wa haidhi, ambao mara nyingine anaweza kuyaona yale maji ni haya, au akaona athari tu kwenye nguo zake za ndani. Lakini walkudrati, na maji machafu ambayo yanafanyisha madoa madoa zile nguo zake. Na tukasema kwamba wa maana sufrati, na maana ya sufra, tunaposema sufra, maun asfaru, ni maji yenye rangi ya kimanjano. Na wa maana alkudrati, na maana ya kudra, hiya almau alladhi, hayo ni maji ambayo yushbihu almaa alwasakha, yanashabihiana na maji yaliyokuwa ni machafu, yani maji taka. Walkudratu wasufratu, na maji manjano na maji taka, fil haidhi, katika haidhi, laha halatani, yana hayo hali mbili. Hali ya kwanza, idha jaat sufratun, yatakapokuja maji manjano, yani utakapojitokeza umanjano wa haidhi kwenye nguo zake za ndani kwa yule mwanamke, au kudratun, au maji machafu ambayo yatakuwa yanafanyisha madoa nguo yake na yatakuwa yana harufu bila shaka. Fi ayami tuhuri almar'ati, katika siku za utahara wa mwanamke, fa innahu, hakika maji hayo, la yuaddu shay'a, hayahesabiwi kuwa ni kitu chochote. Tunasema hivi, iwapo mwanamke atajigundua kwamba anatoka maji manjano au kabaini kwenye nguo zake za ndani kuna umanjano hivi, au akajibaini kwamba anatoka maji machafu katika siku zisizokuwa za haidhi, basi hiyo haihesabiwi kuwa ni haidhi. Wala tatruku almar'atu salataha, wala mwanamke kwa matokeo hayo haiachi swala yake, wala taghsilu, wala hakogi kwamba labda akapata hadathi kubwa. Liannahu la yujibu alghusla, kwani hakika maji hayo manjano au yale maji machafu hayawajibishi josho, wala takunu minhu, wala haiwi kwa maji hayo aljanabatu janaba, kwa maana haitohesabiwa kuwa yeye kapata janaba. Lihadithi Ummi Atiya, kwa hadithi aliyopokea mama mtu mzima huyu Ummu Atiya ambaye alikuwa ni mashuhuri pale Madina, radhiyallahu anha, amwiradhi huyo Mwenyezi Mungu. Ummu Atiya amesema, kunna, tulikuwa sisi wanawake, La nauddu sufrata, hatuhesabu yale maji manjano, walkudrata, na maji machafu, baada tuhuri, baada ya kutaharika, yani baada ya kukoga, shaia, kitu chochote, kwamba hatuhesabu tena kuwa ni haidhi. Tunafahamiana vizuri. Hadithi hiyo ameipokea Abu Daud. Wa maana la naudduhu shaia, na maana ya kuwa hatuhesabu maji hayo kitu chochote, ai la naudduhu haidha, hatuhesabu maji hayo manjano au yale maji machafu, yani maji taka ambayo hufanyisha madoa madoa nguo za ndani, tulikuwa hatuhesabu kuwa ni haidhi. Walakinahu maun najisun, lakini ifahamike kwamba maji hayo ni maji najisi. Popote ayaonapo mwanamke ajue nilichotoka ni kitu najisi. Yujibu ghaslahu, inawajibisha kuyakosha tu. Wayujibu lulua, na anawajibisha udhu, kama yule mwanamke alikuwa ana udhu akajigundua na hali ile, na kama alikuwa na haidhi tayari ilikuwa kakoga ile haidhi, basi maji hayo hayawajibishi josho, bali yatawajibisha kukosha nguo yake kwamba amepata najisi, na italazim kutia udhu kwamba udhu utakuwa umemtoka kwa sababu hiyo. Tumefahamiana hapo eh? Wa amma idha tasalati lkudratu, ama yatakaposhikamana yale maji machafu, au sufratu, au yale maji manjano, bilhaidhi, pamoja na haidhi, fahiya min alhaidhi, hayo yatahesabiwa ni katika haidhi. Wewe usipate shida. Maji haya ni mashuhuri kwa wanawake, ambayo huwa yanapatikana mwishoni mwishoni kwa haidhi, kwamba unakuja umanjano kama tulivyosema. Sawa, maji yale ayaone ni haya au ayaone kirangi kwenye nguo yake, kwamba haya ndiyo yale manjano au haya ndiyo yale maji takataka machafu ambayo yanafanyisha madoa madoa. Atajiangalia, ikiwa ni wakati ule ule wa haidhi hajakoga, kwamba haikufuatia kujiona sasa niko vizuri halafu akakoga, kwamba ilikuwa bado hajakoga, itazingatiwa hukumu yake ni katika haidhi. Lakini ikiwa hali hii itajitokeza baada ya kuwa keshataharika na hapo nyuma ilikuwa kajiaminisha kwamba hali yake iko sawasawa, basi hiyo itakuwa si haidhi, wala haitolazim josho lolote, wala haitozingatiwa pia kuwa ni janaba. Mambo haya kama tunavyokariri ni ya kwenu nyinyi akina mama, ni wajibu wenu kuyahifadhi vizuri, ili litokeapo kwako au kwa mwenzako uweze kumwelekeza kwa vizuri na kwa usahihi. Lakini tunasema pia wa idha ataqadati almar'atu, na atakapo itakidi mwanamke annaha tahurat, kwamba yeye ametaharika, thumma ada laha damu, kisha ikarejea kwake yeye damu. Uliweka itikadi hivi sasa nimekuwa msafi, haidhi ishakauka, imanifasi, lakini ndo kwa hapa kwanza tuko kwenye haidhi. Atakapoweka itikadi mwanamke annaha tahurat, kwamba hakika yeye ameshataharika, thumma ada laha damu, kisha ikarejea kwake yeye damu, akaja akaiona tena, pengine damu hii imejitokeza, pengine hata maingiliano yashafanyika au iwe bado. Ala kuli hali, tunachokisema kakoga vizuri, kakaa siku mbili tatu, damu hiyo kaiona. Fa in kana damu, itakapokuwa ile damu yahmilu sifati lhaidhi, inabeba sifa za haidhi. Sifa za haidhi tumesema damu ya haidhi ni nyeusi, nzito, ina harufu mbaya, nyepesi ya kutoka wakati wa kufua.
Na mara nyingine inaleta joto fulani wakati wa kutoka au maumivu ya tumbo. Kila mwanamke atakuwa na hali yake. Sasa fa in kana damu, itakapokuwa damu yahmilu sifati lhaidhi, inabeba sifa zile zile za haidhi, allati sabaka bayanuha, ambazo umekwisha tangulia ubainifu wake, na ni huo mukhtasari tulioeleza. Fahuwa haidhun, ataizingatia hiyo ni haidhi. Wa illa, na kama siyo hivyo, fahuwa istihalatun, ataizingatia hiyo ni istihala. Na hii aghlabu yake kama tulivyoona na utakavyoona itazingatiwa ni baada ya kupita siku 15. Ni kabla ya kupita siku 15. Ni kabla ya kupita siku 15. Ikipita siku 15 ikija mbele ni istihala. Je, iko ndani ya siku 1 hadi 15, umekoga hapa kati, ikarejea tena na kwa sifa ile ile ya haidhi, basi hiyo itakuwa ni haidhi, kwa maana utaelezwa nini kifanyike. Yale yanayohitaji tahara kutokana na hadathi kubwa, kwa vile utakuwa sio msafi, utaepuka na utakuwa uko huru kuyafanya yale ambayo hayahitaji utahara huo wa josho. Umefahamiana vizuri? Sasa fafil ula la tusalli, katika hali ya kwanza haswali huyu mwanamke. Hali ipi? Kaona yale maji manjano au maji machafu wakati wa haidhi. Tumeelezwa fahiya min alhaidhi, hiyo itakuwa ni katika haidhi. Sasa katika hali hiyo la tusalli, haswali, kwa maana na hafungi wala hawezi kukutana na mumewe wala hawezi kusoma Qur'ani na kadhalika, kama tulivyotaja yale yaliyoharamishwa kwa mwanamke mwenye damu ya haidhi. Wa fi thaniyati, na katika lile la pili, tatahafadhu, yani imekuwa damu iko kinyume cha hivyo, sasa ndio imekuwa istihala. Tumemalizia wa illa fahuwa istihala. Kama haina sifa za haidhi, ile damu iliyorejea baada ya kuwa kakoga ikarudi tena haina sifa za haidhi, tumeambiwa fahuwa istihalatun, hiyo itakuwa ni damu ya istihala. Sasa fafil ula, katika ile hali ya kwanza ambapo ndo tumeipa sifa ya haidhi, kwa sababu hali imejitokeza yuko ndani ya haidhi, la tusalli, haswali. Wa fi thaniyati, na katika hali hii ya pili ambayo tunaizingatia kuwa ni istihala, tatahafadhu, atajihifadhi kwa hifadhi zile za damu, thumma tatawallau, kisha atatawadha, likulli salatin, kwa kila swala, thumma tusalli, kisha ataswali. Tayari tumeona kwenye juzu ya kwanza na ya pili namna ya mwanamke mwenye damu istihala anavyotakikana ajihifadhi. Wa amma alqudratu, ama yale maji machafu ambayo yana harufu ambayo humtoka mwanamke, fakama arrafnahu, ni kama tulivyokwisha kuyatambulisha. Fa irraathu baada tuhuri, atakapoyaona maji hayo baada ya kutaharika, fahukumuhu annahu tahirun, hukumu yake maji hayo ni fahukumuhu, hukumu yake annahu tahirun, hakika hali ilivyo atakuwa mwanamke yuko tahara, kwamba yale maji ni najisi, lakini hayatompelekea kuwa ana hadathi kubwa. Lakin yujibu lulua, lakini yatajibisha udhu. Fahasbu, bas. Tumetambulisha vipi maji hayo kwamba ni najisi? Umefahamiana eh? Ni najisi, na atakapoyaona baada ya utahara Hukumu yake inazingatiwa ni tahara, hajapata hadathi kubwa, amepata hadathi ndogo tu. Lakin yujibu lulua, lakini yatawajibisha kutia udhu. Fahasbu, bas. Wa irraathu, na atakapoyaona hayo maji machafu, fi zamani lhaidhi, katika muda wa haidhi, fahukumuhu hukumu lhaidhi, hukumu yake mwanamke huyo itakuwa ni hukumu yake maji hayo itakuwa ni hukumu ya haidhi. Atakapoyaona maji hayo machafu ambayo tunasema yatakuwa na harfu ambayo hufanyisha madoa madoa nguo, atakapoyaona katika zama za haidhi, fahukumuhu hukumu lhaidhi, hukumu yake itakuwa ni hukumu ya haidhi. Mwisho tunamalizia kwa kusema hivi kwenye swali hilo, hal tatakarraru dauratu marrataini fi shahri, je, hukariri haidhi mara mbili kwa mwezi mmoja? Hal tatakarraru dauratu, je, hukariri haidhi ya daura, kwa maana mzunguko wa mwezi ndo haidhi, eh? Je, hurejea, tukisema kukariri ni kurejea. Je, hurejea mzunguko wa haidhi mara mbili kwa mwezi mmoja? Jim, jawabu: idha wujida damu lhaidhi, itakapopatikana damu ya haidhi almaarufi, inayojulikana bisifatihi, kwa sifa zake zile zile za kihaidhi, wa launihi, na rangi yake ile ile ya haidhi, fatalzamu almar'ata, itamlazimu ule mwanamke, zitamlazimu ule mwanamke ahakamuhu, hukumu za haidhi, min taharimi salati, nayo ni uharamu wa kuswali, wasiyami, na kufunga, waljimai, na kufanya tendo la ndoa. Hata lau takarrara nuzuluhu, hata kama itakariri kutoka kwake ile damu, akthara min marratin, zaidi ya mara moja, fi shahri, katika mwezi. Wa hatta lau talat muddatuhu, na hata kama utarefuka muda wake, anil ayami almu'tadati, kutokana na siku za kawaida, fi kulli shahrin, kwa kila mwezi. Kwa maana jibu letu linasema hivi: kikawaida mwanamke akiona haidhi kwa sifa zake zile zile na kwa rangi yake ile ile, zitamlazim hukumu za haidhi, hata pale ambapo itakuwa imekariri, imejirejea ile damu, hata pale ambapo itakuwa imejirejea ile damu zaidi ya mara moja, ndo hizo mara mbili tunazozikusudia, basi itazingatiwa ni haidhi. Na hata kama ule muda wake utarefuka kidogo, alikuwa anahaidhika siku 6, ikenda 12, 13, ikafika 15, hii ni haidhi moja. Almuhimu kama tulivyoelezwa kwenye juzi ya kwanza hapa, akae siku 15 kwa uchache. Ikija nyingine ataizingatia hiyo ni nini? Ni haidhi. Kwa maana hiyo wewe unaweza ukahaidhika mwezi mara mbili. Almuhimu kinachozingatiwa uangalie sifa ya haidhi. Nini sifa ya damu? Ikiwa sifa zake ndiyo zile zile za damu ya haidhi na rangi yake ndiyo ile ile rangi ya haidhi, basi hiyo ni haidhi, na wewe utajihesabu mwezi mmoja unahaidhika mara ngapi? Mara mbili. Ingawa wanawake wachache ndio ambao wanatumia hali hii. Wanawake wengi ni kama vile tulivyoona, mwezi ni mara moja, lakini upo uwezekano wa mwanamke kuhaidhika mwezi mmoja mara ngapi? Mara mbili.
Na ili iweko hivyo basi tusisahau tulivyoona maelezo kwenye juzu ya kwanza na ile ya pili. Juzu ya kwanza bado tuko juzu ya pili au ya tatu, kama tulivyoona maelezo juzu ya kwanza kwamba uchache wa utahara kati ya haidhi ile iliyotoka hadi kuja nyingine kwa uchache iwe ni siku ngapi? Mshazisahau? Iwe ni siku ngapi? Mnasahau nyinyi ndio mnaohaidhika. Siku 15, si mnakumbuka hivyo? Aqallu tuhuri baina alhaidhataini, uchache wa utahara kati ya haidhi mbili iliyoisha na ijayo, ili ihesabiwe hii ni haidhi. Ndio unahaidhika mwezi mara mbili, basi zipite siku 15. Kwa hiyo kwa muhtasari huu, ndugu wanafunzi, tutaweka hapa. Almuhimu msisitizo kwamba haya mambo ni ya kwenu. Usipoyasoma haya, nani atakwenda kukusomesha? Mumeo hana nafasi hiyo. Hivi sasa hata hayuko nyumbani, anahangaikia riziki. Wewe ukirudi darasani ukawapikia watoto. Sasa ikiwa hutoyazingatia hapa darasani, sidhani, si kwamba haiwezekani, lakini silo linalotarajiwa, kwa sababu ni vigumu kwa kawaida yetu sisi wanaume kukaa na wake zetu tukawafahamisha hukumu hizi. Na hukumu hizi za haidhi, nifasi, istihala zinakwenda na ibada zao, kwa upande wa funga, kwa upande wa swala, kwa upande wa kusoma Qur'ani, kwa upande wa tendo la ndoa, kwa upande wa tawafu. Haya mwanamke anatakikana ayajue, kwa sababu ni mambo ambayo yana uwezo wa kutokezea mara kwa mara. Usipoyajua umeacha sehemu kubwa ya dini yako, tena kwa upande wa utahara, na huenda ibada zako zifanyazo zitakuwa zimeenda ovyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.